Na mtazamaji, hatimaye seneta wa kaunti ya Nairobi na kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna amesema kwamba anafanya kazi na Rigathi Gachagua na timu ya United Opposition ili kumake sure kwamba wamemtoa William Samoei Ruto kwa ofisi mwaka wa 2027, na akarudia ile maneno ambayo nimekuwa nikikwambia kwamba kama United Opposition na Linda Mwananchi watagawanyika na kila mtu aseme kwamba nitasimamisha mtu wangu, Kalonzo asimamishwe, Matiang'i asimamishwe, Gachagua asimamishwe na Sifuna asimamishwe, basi watakuwa wamempa nafasi nzuri sana William Samoei Ruto kuweza kupenya na kuwa rais mwaka wa 2027. Lakini kama wataungana pamoja, basi haitakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kuweza kuwashinda. Kwanza tazama vile Sifuna amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Watafanya kazi na Rigathi Gachagua pamoja na alternative government.
Naam.
Kuna swali hilo.
Ya, kwanza wacha niseme kwamba jukumu lililopo mbele yetu ni zito sana. Mimi ninakubali kwamba ni jukumu zito. William Ruto for all his flaws, pia yeye ni mwanasiasa, pia yeye na watu wake. Sasa yuko na serikali upande wake, wanasema wako na deep state, yale mambo yote ambayo tulikuwa tunaambiwa na sisi. Na kwamba kibarua hicho kinahitaji kwamba kuwe na ushirikiano.
Yes.
Itakuwa jambo la kuvunja moyo sana ati tuamke 2027 William Ruto amepita na kura 200,000 kwa sababu Sifuna alimea pembe akasema yeye pia ako kwa debe. Kalonzo akasema ako kwa debe. DCP wakatoa candidate. Iwapo mtampa William Ruto hiyo nafasi ya kurudi, tutakuwa tumewakosea Wakenya, kwa sababu Wakenya kwa kweli wanaumia. Na Wakenya wametuambia wanataka nchi tofauti. So what are we supposed to do? We are supposed to give Kenyans hope that we as a political leadership ambao wote tumekubaliana kwamba huyu mjamaa hafai kuwa kwenye hii ofisi hata siku moja zaidi. Lazima tufanye yote ambayo yanawezekana ili kuhakikisha kwamba tumemuondoa pale kwenye mamlaka.
Yes.
Iwapo itachukua kwamba muungano wa kisiasa uwe muungano mmoja mkubwa na kuwe na majina mawili pekee kwenye debe ya William na mwingine kutoka upinzani, tufanyie kazi ikuwe rahisi. Hata wale mashosho wetu hawataki kupewa ballot mrefu kama zile za MCA, unaona ziko na watu 30 hapo.
Yes.
Unataka kuangusha William, hauoni pali candidate wako yuko.
Yes.
Tupatie Kenyans a ballot paper that is two names peke yake, huyu incumbent na yule ambaye tunataka kumuingiza, na itapelekea kwamba kuwe na mazungumzo mazito.
Yes.
Tuzungumze, tuangaliane kwenye macho vile tunaangaliana na wewe Jeff.
Yes.
Tukuulize wewe, mtazamo wako wa nchi ni upi? Ungependa kufanya mambo gani?
Yes.
Kama sisi vijana tunaamini kwamba tunataka turudishe nchi ama taifa kwenye reli ya maadili. Iwapo Kenya hii ingekuwa inaongozwa na maadili, ndugu yangu, maadili ambayo yako pale, kwa sababu Kenya ina historia.
Yes.
Ukisoma katiba ya Kenya kuna vitu ambavyo Wakenya walifika mahali wakasema tunataka tuache kufanya, na mengine ambayo tulisema tunataka tuanze kufanya. Ukisoma ile preamble ya katiba itakupa historia hiyo. Wanasema Wakenya wanataka serikali ambaye inaamini maadili sita muhimu. Ya kwanza ni human rights ama haki za kibinadamu. Na kuna sababu Jeff inaanza na human rights kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yakifanyika katika taifa hili, kila mtu anataka tuwaache nyuma.
Yes.
Hii mambo ya kuchukua vijana, kufunga watu bila mashtaka, kuua watu, hiyo vitu tulikuwa tunataka tuache nyuma. Alafu kuna kitu inaitwa utawala wa kisheria. Utawala wa kisheria ni kwamba kila mtu ako na haki kisheria. Mtu hawezi tumia mamlaka yake kukuhujumu ati kwa sababu Sifuna ni senator nikuje nivunje biashara yako. Unajua kuna mambo inafanyika hapa hii Kenya kwa sababu ya hii ukubwa. Unakuta hata kwa soko.
Yes.
Soko ikijengwa bana, unasikia MCA amechukua stall za 50. Wanakuja wanalia kwa ofisi yangu, wanasema list ya watu walikuwa kwa soko ni tofauti na watu ambao wamepatiwa ile soko. Tulikuwa siku nyingine kwenye soko la Kahawa West.
Yes.
Watu wako na soko ndani ya soko ya Kahawa West. Alafu jamaa anakuja anachukua anaweka stalls nje ya gate ya soko. Alafu sasa traders wananiuliza, Sifuna, sisi tunalipa kanjo kila siku ndio watu wakuje kuingia kwa soko wanunue, na tunahitaji watu wanunue vitu zetu ndio tulipe kanjo.
Yes.
In fact, our West Market was giving Nairobi County the biggest amount of collections every day. Alafu unakuja unaweka stalls hapa mbele.
Yes.
Ukiuliza hizi stalls ni za nani? Na mtu gani anatumia akili gani kuweka stalls hapa mbele?
Yes.
Yaani kwa sababu hatuna utawala wa kisheria. Ukijaribu kuvuruga huyo mtu, unakuta yeye sasa ndiye ako na polisi makanjo. Sasa watu wanashindwa, what are we supposed to do? Sisi wale ambao tunafuata sheria tunahujumiwa.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
So tunataka utawala wa sheria. Utawala wa sheria pia unamaanisha hauwezi kunishika tu unifungie mahali. Na tukikuwa na mzozo tunaweza enda kotini tusuluhishe, na wakati mahakama inasema kwa mfano hiki kipande cha ardhi Hapa Ruai, hii ni ya Jeff, yeye ndiye ako na title.
Mm.
Unakuta mtu anakuambia kwa sababu mimi ni senator wa Nairobi, mwambia hiyo yako ni title, karatasi uko naye.
Yes.
So mtazamaji, hivyo ndio nimekuwa nikikwambia kila wakati hapa kwenye hii channel kwamba kama United Opposition na Linda Mwananchi wanataka kumtoa William Samoei Ruto kwa ofisi mwaka wa 2027, ni lazima wafanye kazi pamoja, na ni lazima kusikuwe na usaliti, ni lazima watu wasikubali kununuliwa, kwa sababu iwapo William Samoei Ruto atafanikiwa tu kumnunua mtu mmoja ama wawili, kwa mfano amnunue Kalonzo Musyoka, amnunue Fred Matiang'i, hiyo story itakuwa imeishia pale.
Lakini
Watakuwa wameharibu hizo kura na William Samoei Ruto 2027 anaweza akashinda kwa njia ya urahisi sana. Yaani ni hivyo tu. Ni kama vile nimeona hapa jijini Nairobi, mtazamaji wangu, ule DJ hivyo, ule alipigwa risasi na Babu Owino, ile kesi ya Babu Owino, nimeona wameanza kumrudisha kwa politics, ni kama wanataka kumsimamisha. Sasa nia yao ni kuhakikisha kwamba wameharibu zile kura za Babu Owino hapa jijini Nairobi. Hivyo hivyo ukiona mtu kama Kalonzo Musyoka wameanza kumpusha simame mwenyewe, aseme kwamba kama sio mimi nimechaguliwa sitakubali hiyo United Opposition. Waende mahali kama mtu kama Fred Matiang'i aseme kwamba kama sio mimi nitasimamisha kama president, basi afadhali nisimame mwenyewe. Hizo sasa zitakuwa ni project na nia itakuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wamegawa zile kura za opposition. Lakini just imagine mtazamaji wangu, a united opposition ambayo mtazamaji wangu, Kisii ama Gusii inaletwa na Dr. Fred Matiang'i like 70%. Ukambani 70% inaletwa na Kalonzo Musyoka. Western Kenya 70% inaletwa na kina Natembeya pamoja na Sifuna. Coast 70% inaletwa na Mohamed Ali. Rift Valley, Mlima Kenya 90% inaletwa na Rigathi Gachagua. Just imagine mtazamaji wangu, ni nani ama William Samoei Ruto atatumia njia gani kuweza kushinda hawa watu wakiwa united hivyo? Yaani hawa watu wakiwa hivyo vile nimezungumza, yani vile nimekupea hizo details, ni nani ambaye ataweza kuweza kuwashinda? Haitakuwa rahisi hata kidogo kwa William Samoei Ruto ama kwa mtu yeyote kuweza kushinda. So the best option mtazamaji wangu nafikiri ni kumake sure kwamba wameungana pamoja, hawajakubali kugawanyishwa. Nilifurahia kuna wakati nilisikia Sifuna akiongea na watu akiwaambia kwamba tuangalie kati yenu na mimi nani ambaye atakuwa wa kwanza kuweza kununuliwa. Tuangalie ni nyinyi ama ni mimi, kwa sababu Sifuna alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba yeye miaka nenda miaka rudi, hakuna siku ambayo ataweza kununuliwa na wasaliti wananchi, kwa sababu hana hiyo tamaa ya uongozi. Anasema kwamba mtu yeyote ambaye atataka kuletwa kwa meza watamkubali, as long as ni mtu ambaye ako na historia nzuri, ni mtu ambaye hana historia ya kuua watu, hana historia ya kugrab mashamba za watu, hana historia ya mambo kama ya corruption. Huyo wataweza kukaa naye kwa meza na watengeneze serikali ijayo pamoja. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.